Manara amewaomba Watanzania kuendelea kuiombea klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa sababu pia mafanikio yao ni mafanikio kwa taifa, kama nilivyotoka kukuambia kwenye stori zilizopita kwamba Simba ikifanikiwa basi kuna asilimia nyingine ambayo pia Watanzania wanaipata, kwa sababu pointi za Simba zinapelekea mpaka katika msimu ambao unafuata, kama Simba itafika mbali zaidi kwenye hatua hata ya nusu fainali, basi huenda moja kwa moja vilabu viwili vikashiriki Champions League, vilabu viwili vikashiriki Confederation Cup kutokea hapa Afrika. Kwa hiyo Manara amewataka Watanzania waiombee bwana Simba kwa sababu kufika mbali pia kunapelekea timu nne kufuzu kwenye michuano mikubwa barani Afrika, nikizungumzia shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Manara amepost video clip akiwa anaelezea hii situation ambayo ipo sasa hivi kwenye klabu ya Simba na ameandika na caption ambayo inasomeka hivi: kuna haja ya kupelekwa muswada bungeni utakaozizuia timu zinazotutia aibu kwenye mashindano ya nje kutoruhusiwa kushiriki tournament hizo kwa miaka 10 au 20. Nchi yetu isiruhusu fedheha za timu zetu kutolewa raundi za awali kila mara. Simba tushaseti standard za nchi hii kwenye tournament kama hizi, hivyo hatuna budi kulinda kwa sheria ya bunge tukufu. Lazima tuwe na sheria ngumu ili kulinda hadhi ya Tanzania na pia kuepusha matumizi ya fedha za kigeni yasiyo ya lazima kwa vilabu vinavyotupa matokeo ya hovyo hovyo. Bwana, hiyo ndio kauli ambayo amezungumza Manara, lakini pia amesema kuwe kuna muswada bwana upitishwe ili vilabu ambavyo vinatia aibu vipewe hata miaka 10 au 20 ya kutoshiriki kwa sababu hawafanyi vizuri na kutolewa kwenye raundi za awali. Hebu chukua time yako kumsikiliza Haji Manara anachokizungumza hapa, alafu dondosha kwenye comment hapo, mimi nitafahamu pia una mtazamo gani juu hiki ambacho amekizungumza msemaji na afisa habari wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Mimi naitwa Idmola, see ya.
No.
Watanzania watuombee, na katika hili faida ni kubwa, kwa sababu kwanza mpaka sasa hivi sioni nafasi ya nchi nyingine kutubiti kwenye idadi ya clubs zitakazocheza Champions League na Confederation Cup msimu ujao. Hope tutakuwa na timu 4 msimu ujao, na hii imesababishwa na namba ambayo points ambazo Simba imezipata labda na pengine Namungo. Kwa hiyo Simba na Namungo zinatakiwa ziwekwe mbele katika dua na sala za Watanzania. Najua sio wote wanaweza kuombea mafanikio ya Simba, lakini usipoombea mafanikio ya Simba manake huiombei mafanikio ya taifa lako, pia huitakii mema klabu yako. Simba inakwenda kutupa points ambazo mwakani au msimu ujao Tanzania itakuwa na wawakilishi wawili wawili kwenye CAF tournaments. Aidha utaki au unataka, dua yako tunaitaka. Kama hutaki kutuombea dua, baki kwenu, lala, sisi tutafuzu na mwakani timu 4 zitakuwemo, na wewe usitakuomba dua, utapanda ndege, utakuwepo na sisi, ingawa najua unaweza ukaenda kutufedhe.
No.
Watanzania watuombee, na katika hili faida ni kubwa, kwa sababu kwanza mpaka sasa hivi sioni nafasi ya nchi nyingine kutubiti kwenye idadi ya clubs zitakazocheza Champions League na Confederation Cup msimu ujao. Hope tutakuwa na timu 4 msimu ujao, na hii imesababishwa na namba ambayo points ambazo Simba imezipata labda na pengine Namungo. Kwa hiyo Simba na Namungo zinatakiwa ziwekwe mbele katika dua na sala za Watanzania. Najua sio wote wanaweza kuombea mafanikio ya Simba, lakini usipoombea mafanikio ya Simba manake huiombei mafanikio ya taifa lako, pia huitakii mema klabu yako. Simba inakwenda kutupa points ambazo mwakani au msimu ujao Tanzania itakuwa na wawakilishi wawili wawili kwenye CAF tournaments. Aidha utaki au unataka, dua yako tunaitaka. Kama hutaki kutuombea dua, baki kwenu, lala, sisi tutafuzu na mwakani timu 4 zitakuwemo, na wewe usitakuomba dua, utapanda ndege, utakuwepo na sisi, ingawa najua unaweza ukaenda kutufedhe.